Yani tumebakisha wiki mbili kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kila kitu kinahitajia maandalizi. Zile rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unazipata kwa kiwango cha maandalizi yako. Yani kila maandalizi yakiwa makubwa na kiwango unachokipata ni kikubwa. Sisi la kusikitisha, maandalizi yetu mara nyingi huwa ni maandalizi ya kimwili. Yani tutaanza kutafuta kaki za sambusa, tutafute ngano za shurba, tutafute vyakula yani vya kujenga mwili. Lakini maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kinafsi huwa na hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri zaidi kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kama tauba. Tauba ndio hatua ya kwanza mtu takikana ujiandae ili upate kuingia katika mwezi wa Ramadhani ukiwa msafi, ili upate rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipate kuteremka katika moyo wako kwa wingi. Madhambi yanapoingia katika moyo na uchafua ule moyo, nafasi inayobakia pengine ni ndogo, nyingi inatekwa na madhambi. Kama alivyosema Mtume, mtu akifanya dhambi linaingia tone leusi katika moyo wake, ndio ile balrana ala kulubihim aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Kila madhambi yakizidi na ule weusi wazidi katika ule moyo unafinika. Kwa hivyo hatua ambayo kwamba ni muhimu tuichukue kuanzia sasa ni kuleta tauba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha katika Al-Qur'an Al-Karim akasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wataka kufaulu katika akhira, leta tauba. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe msamaha kwa kila lile ambalo kwamba la makosa umelifanya. Na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, ndio maana katika Al-Qur'an Al-Karim akasema, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kukithirisha tauba. Mwanadamu ni mwenye kukosea kosea sana. Umekosea leo, leta tauba, futa yale madhambi. Umekosea mara ya pili, leta tauba. Na tauba, ndugu zangu, si maneno kwa ulimi. Mtu aweza kusema tubtu ila Allah, ukatamka maneno lakini vitendo vyako vikakhalifu maneno yako. La, tauba si maneno yanayotamkwa kwa ulimi. Tauba ni hali ambayo kwamba ni majuto ambayo kwamba yanakuwa ndani ya moyo wako. Unajutia yale ambayo kwamba umeyafanya ya makosa ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na azma ya kutoyarudia mambo kama yale. Hii ndio hakika ya tauba. Mmoja amekuja kwa mmoja katika mashaikh, anamwambia mimi nimefanya maasi kila sampuli, je, naweza kutubia? Nikitubia Mwenyezi Mungu ataikubali tauba yangu? Sheikh amwambia ukitubia kikweli Mwenyezi Mungu atakubali, milango yake iko wazi, anampokea mwenye kutubia. Yule bwana amwambia lakini mimi nimefanya yasiyofanyika, nimefanya kila sampuli ya madhambi. Amwambia ukitubia Mwenyezi Mungu atakutakabalia. Yule bwana akafurahi, akaondoka akiwa na furaha, ajua atasamehewa madhambi yake. Alipofika mlangoni aligeuza njia akarudi tena kwa shekhe. Akirudi uso umebadilika. Aliondoka uso una furaha, amerudi uso umegeuka, hau una raha kabisa. Amekuja namuuliza shekhe, nilipokuwa na muasi Mwenyezi Mungu, nilipokuwa nafanya yale maasi, Mwenyezi Mungu alikuwa akiniona? Hali ishabadilika sasa, shaanza kujutia, ndio hii nadam inayotakikana. Amwambia nilipokuwa nafanya maasi kama yale, Mwenyezi Mungu alikuwa akiniona? Shekhe akamwambia naam, Mwenyezi Mungu alikuwa akikuona. Basi alipiga sauti ya juu akafariki yule mtu pale pale, kutokana na hali iliyokuwa ndani ya moyo wake. Hii ndio tauba, ikubadilishe hali yako, sio maneno ambayo kwamba utayatamka tu. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulete tauba, tusijaze maasi katika nyoyo zetu. Mtu anayekusanya maasi katika moyo wake ni kama mtu anayekusanya mijoka katika jumba lake. Hebu angalia, lau utachukua nyoka ukachukua na mange ukawajaza katika nyumba yako, utapata faida gani? Watakuuma, watakutia sumu, watakumaliza. Ndivyo anavyomaliza mtu maasi unapoyafanya, unapomuingiza katika moyo wako. Ni chombo kitukufu. Moyo kama huu kinataka kusafishwa, hakitaki kutiwa uchafu wowote. Na mfano wa maasi ni kama mfano wa moto. Moto unatoa moshi na maasi yanatoa kiza. Kwa hivyo kila unapofanya maasi ya moyo wako unapiga kiza. Kama vile kila unapowasha moshi na moshi kama kila unapowasha moto unatoa moshi, moshi kama ule unapigisha weusi katika nyumba yako. Fanya kana kwamba unatumia moto katika nyumba yako miaka 30, 40, 50. Ukuta utakuwa vipi? Utakuwa na sura gani? Utakuwa hauangaliliki, utapiga weusi. Basi ndivyo athari ya maasi katika moyo. Wewe wafanya maasi ya miaka 10, 20, 30, wala hutubii wala hurudi kwa Mwenyezi Mungu, moyo ule utakuwa sampuli gani?
Utakuwa umepiga kiza. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, njia nzuri ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusuluhisha hali zetu kati yetu na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi tufungue peji mpya safi ambayo kwamba haina uchafu wowote, na Mwenyezi Mungu anamtakabali mtu yoyote wakati wowote anaporudi kwake kikweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakabalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku taubatan nasuha